Matumizi ya kilevi aina ya bangi kwa vijana wengi wanaoishi eneo la Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam yametajwa kuwa ndio sababu kubwa ya kutokea kwa matukio ya mara kwa mara ya kihalifu, hasa kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za Krismas na mwaka mpya. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba Bwana Charles Timbuka ameiambia Kurasa Leo kwamba licha ya jitihada wanazozifanya ikiwemo kuwakamata vijana hao na kuwachukulia hatua, lakini bado swala hilo limekuwa likiendelea katika mtaa wake.
Sasa hivi katika mtaa wangu vijana wengi kwa kiasi kubwa wameathirika sana na uvutaji wa madawa kulevya ambayo ni bangi. Bangi imekuwa ni changamoto kubwa katika mtaa wangu sasa hivi. Imechukua kama kitu kama sigara ulivyo kawaida tu, ambao kidogo unakuwa na madhara makubwa sana kwa vijana wengi katika mtaa wangu kwa sasa hivi. Kidogo hali inakuwa ni tofauti kwa sababu unajua ulevi wote ambao unakuwa una athiri katika ubongo wa binadamu unakuwa na shida yake. Kwa hiyo obvious ukishatumia hivyo vitu huwa unabadilika, unakuwa katika hali si ya kawaida, katika hali ya kibinadamu, unakuwa katika hali nyingine tofauti. Basi ni inachangia kuleta vurugu za hapa na pale.
Sisi kama viongozi wa mtaa tunachukua kuwakanya kwa hiyo tabia sio nzuri, na sasa tunapoelekea kusherehekea mwaka mpya wapunguze kidogo kunywa pombe, sio kwamba wakinywa bia au hicho kilevi waanze kufanya vurugu. Wazazi tutaongea nao sana wa watoto, na tushaita maofisini wengine na kuwakanya, wengine wamejirekebisha na wengine bado hawajajirekebisha.